Unajua imejilock hivi. Sasa tunataka mguu nini icheze. Ere, ama tufanye interview hapo juu. Ha? Ken?
Tutawaita ikifika saa hizi ya kuingia maji. Sawa? Eh? Usiharakishe itakuwa chini pande. Umeona? Msaidiane tu, mshike kwanza, mshike, mshike, mshike ende. Haya, msonge, msonge. Msonge watu wa press sasa wachukue video.
Huku ndio mbele ama mtafuta na nyuma huko. Sawa, sawa, sawa.
Shika sana.
Huku ni sawa.
Aka, aka.
Enda.
Mweke, mweke.
Ngoja,
Ngoja, ngoja, simamishe. Simama. Asimamishe.
Twende tu. Twende. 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 Songa.
Ngoja, ngoja.
Twende.
Na kama ungeshika na kamba jaribu kusaidia.
Songa, songa. Twende, twende. Twende, itakuja gari, itakuja.
Wanaume kwa juu. Wanaume kwa juu. Wanaume kwa juu.
Wapi dereva yangu kijana? Unajua
Mwenye ako ndani.
Nyuma, nyuma, alafu inaenda.
Twende tu, twende.
Sparks. So the only thing watoe mafuta. Wanyoe, wakuja wanyonye hii mafuta. Spark bana, ni spark. Chuma.
Mtu msingeni. Swen. Wewe. Sungu ambe jamaa kaa hapo.
Sasa ni toko leta posten kila mama chitaki. Ya tem sina yo vera ma WhatsApp yo.
So challenges yenye watu wanapata kwa hii barabara ni tayari barabara imeshabomoka na kuna diversion imefanyika last week kwa huko na haikuenda through. So watu unaona madereva sana sana wanakuwa tempted sana wakuje hii njia nyingine kwa sababu ile barabara nyingine diversion icha nini ichakuwa through. So jana huyu ndugu yangu alikuja usiku kama tumetoka kidogo, kama tumetoka, so tungesaidia yeye, lakini hakupata mtu hapa ya kusaidia yeye. So mwanaume akaamua kubahatisha tu. So lakini kwa sababu ya maji imekuwa mingi na unajua kumulika light.
Kwa maji, so unajua reflections ni mingi. So haikuwa makosa yake, tumeona tu akapiga nduru, huyu jamaa ndiye alikuja kuokoa na huyo Samuel. So tulikuwa naomba in short serikali waangalie kabisa hii maneno ya barabara, sababu italeta hasara kubwa sana. Tayari imeshaleta saa hiyo ingine yenye tengeneza saa hii, right, saa hii kuna gari imefuatana huko, hata saa hii bado iko mpaka haijaokolewa mpaka saa hii. So tungeomba serikali kabisa, na tulikuwa tumesema siku ile hii ni kitu urgent kabisa, na hii ni barabara kubwa ya connect hapa mpaka inaenda hata mpaka Sudan. So serikali wasipoingilia kwa nini, tutapata hasara kubwa. So otherwise tumeshang'ang'ana, tumetoa gari na si mliona tumetoa, kuna vijana wamejitoa kabisa ku risk maisha yao. Hapa ni risk sana, kuna maipo, kuna nini, manyoka nini, lakini wamefanya mzuri sahihi kusaidia ile ndugu yetu, na umeona gari imetoka. So tungeomba in short serikali watusaidie kabisa, kama ingewezekana waweke hata flyover hapa, alafu ama wakoroge nini, waweke lami kabisa hiyo barabara hiyo diversion. Na sasa tunaona tena kuna njia nyingine hapo ya mapikipiki, lakini sasa hivi tunaona hii maji inazidi kuongezeka, hata leo haipitiki.
There was a vehicle, Prado, which was plying this route, Marigat Loruk Nginyang Road, and unfortunately it was swept by water. The driver lost control because there's high water levels at the moment. What we are trying to enforce here is to warn the motorists not to ply this route because it's becoming very dangerous. The lake water has swollen a lot, and we have crocodiles here, we have hippos, and it is not safe at the moment. It is true the government has responded, and there is a diversion before Loruk Center, which again today, unfortunately, we had an incident. There is a lorry which was carrying petrol, and the lorry has somehow overturned somewhere. It's an accident, and you are warning the locals not to go near because there is petrol which has spilled on the road. We are also warning the locals that they don't need to walk across the road towards the shopping centers because you never know what time the water will be more coming up. There's also wild animals, of course, in the lake. There's also other issues of diseases like malaria, bilharzia, and the rest. So we are simply warning the locals, please use the alternative route which was constructed the other day by the government.
I arrived here at around some minutes to 8. I didn't know that the water has increased in volume because I passed here on Monday as I was going back for my office, and the water was not, the volume was low as compared for today. So when I drove in the normal driving, and in the middle, that's when I was in the middle of the road. That's when now I realized that the volume of water have actually increased, and the water started entering the bonnet, and there I realized that I was in danger. Then next thing, I will open my window of the Prado, but it was impossible. And lucky enough was that I didn't close the windscreen, the screen. So I was forced to use the screen to leave the car, switch off the car, and jumped out. When I jumped out, I submerged also. But lucky enough, I think I have some skills for swimming, and I rescued myself in that manner. And there was some people ran, because when I saw that the car was submerging, I was also inside the car. I screamed, and the villagers here heard, they came. So as I was trying to rescue, there were a crowd of people who came here. Now, as I was leaving the place, what was coming to my mind is I am very much aware that this place is full of crocodiles, hippos. So I thought it would be smashed, become breakfast for these hippos and crocodiles. So my appeal is that this road of Loruk Chemolingot is dangerous. It is dangerous to drivers, to any truck. It should be closed and the diversion should be improved.
So I'm appealing to the Kenya because actually this is a Kenya road, Kenya. So they should improve the diversion, and this one should be sealed completely because this could have happened to anybody. And especially now, okay, I come from this area vicinity, but now if he was a visitor, actually he could not have succeeded. So I will say that this road should be closed and a diversion should be improved immediately. I feel there is some laxity on Kenya because one, the first thing, this thing has been here for the last 1 month and the volume is increasing. And they should have first of all closed the road or even put some signs so that there's potholes here, don't pass here. So there's some laxity for the Kenya people.